Hofu imetanda kwa wakazi zaidi ya 5,000 katika eneo la Jipe, kaunti ya Taita Taveta, baada ya mke wa rais wa kwanza wa taifa hili Mama Ngina Kenyatta kudai hatimiliki na umiliki wa ardhi ya ekari 2500 pamoja na mbunge wa zamani wa Taveta Basil Criticos. Wakazi hao sasa wanamtaka Mama Ngina kuwaachia ardhi hiyo, kama Hezron Kimari anavyoripoti kutoka Jipe pale Taveta.
Na siku chache baada ya mke wa rais wa kwanza Mama Ngina Kenyatta, vile vile pia mbunge wa kitambo wa Taveta Basil Criticos kuweza kudai kwamba wao ndio wamiliki asili wa ardhi ya kipande takriban ekari 2500 katika eneo hili la Jipe. Kauli hiyo imeweza kuzua tumbo joto katika eneo hili na wakazi wanaishi kwa wasiwasi. Na tutakuwa tunapata fursa kusikia kauli za baadhi ya wazee wa wawakilishi wa eneo hili, watueleze hivi sasa swala hili wanalichukuliaje na nini wanataka kwenda mbele.
Kwa majina mimi naitwa Juma Seva, mimi ni mkaaji wa Jipe. Nilianza kukaa Jipe mwaka 64, nilikuwa niko hapa na ni kwamba tumekuwa tukiendesha shughuli zetu hapa. Baada ya hiyo kulikuja tukawa ni sisi tuliokuwa tukiitwa, sisi ndio tulikuwa kitambo hapo, kulikuwa ni kwamba kulikuwa kuna masuala ya mambo ya squatter, tukawa tunalalamika, tukawa tunaitwa squatter, tukaendelea hivyo hivyo. Tukawa ni kwamba kulikuja Mama Ngina akasema kwamba wasquatter waweze kugawanyiwa sehemu, lakini hatukuja kupewa hiyo sehemu ambayo tulikuwa tumeambiwa, tumeahidiwa kwamba tutapewa. Mbali ilikuja kagawanywa, na ilipogawanywa hatujapewa. Lakini kuna watu ambao waliweza kuwa wakati huu walipokuja wao walikuja wakapewa zile ambayo ni title deed. Kulikuja kugawanywa, kukawa kuna skimu, kuna squatter ambaye sisi kulalamika kwetu hata wakati huo tungeweza kugawanyiwa, maana ukishapita miaka 5 wewe ni mwenyeji pale mahali unastahili kupata, kama ni haki unastahili kuipata pale, lakini mpaka sasa hatujapewa mpaka sasa. Mbali ni kwamba kuna watu ambaye ni squatters, ni watu ambao wametoka sehemu kama Mombasa vile, wengine Kisumu, na wanakuja na wako na matitle deed hapa, lakini wenyeji sisi hatujapata chochote kile. Sasa basi katika ile ekari ambaye ni ekari ambaye 2500, nayo tena tukiangalia tunaona naye tena inataka kunyakuliwa. Maana juzi tumeona kukiwa manyumba zinapimwa. Sisi kama viongozi hatukuelezwa ni nini kinachoendelea. Tulikalia tu kwenye giza na mpaka sasa tuko na kwenye giza. Ile ingine ilienda hivyo hivyo, kulipogawanywa kuligawanywa mpaka tukakosa. Pale mahali nimejenga mimi panakuwa ni kwamba kuna mtu ambaye yuko na title deed, yuko Turkana, lakini anadai pale mahali ambapo niko ni kwake. Sasa tunakosa kuwa na ile haki ambaye sisi ndio kama ni haki sisi ndio tungeweza kupewa ile haki na tuweze kuwa mpaka saa hii hatuna kelele na mambo ya ardhi, lakini tuliweza kunyang'anywa ya ardhi ikaenda hivyo.
Pengine kwa sababu ya muda nizungumza na mwenzako, pengine karibia katika tueleze. Je, nyinyi mna mkataba wote na familia ya Mama Ngina Kenyatta pengine kuhusiana na swala hili la ardhi 2500?
Kwanza naitwa Jeremia Mongela, ni mkaaji wa hapa Jipe muda wote huo, umri huo unaoniona. Hatuna mkataba na familia ya Kenyatta, bali wao walishatupa hii ardhi, walitoa kwa serikali tugawanyiwe hii ardhi. Ekari 3000 na ekari 5500 zimeshagawanywa. Ekari 2500 ambazo ni za Jipe sasa hatukugawanyiwa bado, hatujapewa rasmi. Lakini stakabadhi zipo za kuonyesha kuwa walitupa kihalali na barua zipo walizoandika kwa serikali ili tugawanyiwe. Lakini saa hii kuna tetesi kwamba tunaweza tukafurushwa, tukahamishwa kabisa katika hizi ardhi, kwa sababu tunaona hata Voi tumeona, huko Mavoko tumeona watu wakihamishwa, hata nyumba nzuri zikivunjwa. Sembuse sisi. Basi sasa ndio tunaogopa hilo, na ndio tunalilia uongozi wote, hata Mama Ngina mwenyewe tunamlilia. Yeye ni mama mkubwa, aangalie wazee kama sisi ambao wengine tuko na rika na wanaye. Atuhurumie tu, aachane na hiyo kesi, aseme tugawanyiwe hii ardhi vile inastahili, ifanywe demarcation vile tulivyo tu.
Niulize tu kama takribani watu wangapi ama nyumba ngapi zinapatikana katika eneo hili?
Ziko nyumba homesteads, ziko zaidi ya homestead 500. Takriban watu wakubwa ni zaidi ya 2000, lakini kuna watoto na wajukuu pia.
Sawa, tukimalizia kabisa kaka, karibia tukimalizia kabisa, tueleze viongozi wenu mmewahusisha vipi katika swala hili, pengine hadi kufikia sasa sauti zao mnazisikia ama wamenyamaza?
Moja kwa moja, kwanza ningependa kujitambulisha kwa majina, naitwa Benedicto Masumbuko. Mimi nitajitambulisha kwa kusema kwamba eneo hili la Jipe Kachero mimi ni mzaliwa. Nimezaliwa mwaka 1961. Wacha tu niwe wazi kusema kwamba hili limekuwa ni ligumu na lizito kwetu, kwa Kwa sababu kwa viongozi wetu ni wengi sana swala hili, hata wengine pasi na kuwafahamisha walikuwa tayari wanafahamu kwa jinsi gani tunaishi maeneo haya, kwa sababu mimi tangu kuzaliwa maeneo haya tumekaa katika hali ya kusumbuliwa hata kabla huo wa uhuru, kwa sababu nakumbuka vizuri tangu nilipozaliwa, nilipoanza shule miaka ya 60 60, matatizo kama haya yalikuwa yakichibuka katikati, lakini ikifikia mpaka sasa hivi ambapo ni babu, ninaona matatizo hayo tena tena yameibuka tena na zaidi.
Naam, kama ulivyosikia kauli za wazee hawa ni kwamba hivi sasa wanaiomba serikali, lakini pia vile vile zaidi wanamlilia mke wa rais wa kwanza Mama Ngina Kenyatta aweze kuangalia na jicho la huruma kwamba waweze kuwaruhusu kama vile ilivyokuwa awali kwamba aliweza kuwapatia eneo hili ili waweze tu kuendelea kujistiri, kwamba hivi sasa wao ni wazee na hawana pengine pa kwenda. Naam, nikiripotia KTN News kutoka eneo la Jipe katika kaunti ya Taita Taveta, eneo la Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron Kimari. Kama